Chuki zile unijue kivile, nyani haoni.
Bana, asante sana kwa kuendelea kutegea sikio Dira ya Vijana 91.3 kutoka Ngopala, Shinyanga, Tanzania. Mada kuu leo tunaangazia umuhimu wa kijana kujiwekea malengo kufikia mafanikio yake ya baadaye. Mzungumzaji mkuu wa mada hii ni Bwana Overblessing A Msuya. Sasa Bwana Msuya, ningependa tuangalie pia suala la ujasiriamali ambalo limekuwa likipigiwa chipuo na wataalamu wengi wa masuala ya biashara kuwa linaweza kumtoa kijana katika hali ya umaskini. Je, vijana wanauelewa wa kina kuhusiana na swala zima la ujasiriamali eh?
No. Naam, asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Ni kweli watu wengi wanachanganya sana kuhusu mjasiriamali, mfanya biashara, lakini pia wanachanganya kati ya mfanyabiashara mwenye tamaa, kwa sababu watu wengi anakuwa yeye ni mfanyabiashara mwenye tamaa, anaona kwamba yeye ni mjasiriamali, anakaa kwenye ile umbrella kwamba yeye ni mjasiriamali. Sasa mfanyabiashara mwenye tamaa ni yule mjasiriamali ambaye anafanya leo biashara hii, baada ya mwaka anaona hii biashara haifai, ngoja nihamie upande huu. Yule sio mjasiriamali. Mjasiriamali anatakiwa kitu kile kile unakiboresha. Ukianza kuhamahama kwenye biashara, ina maana ni mfanyabiashara mwenye tamaa. Sasa kitu kikubwa ambacho kinamtofautisha kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara ni ubunifu. Mjasiriamali ni mtu ambaye anafanya biashara lakini kila wakati anaiboresha na kuibadilisha ili iwe bora zaidi. Mfanyabiashara hana ubunifu, anakuwa ni mtu ambaye anafanya shughuli, anaweza kawa anaifanya shughuli ile ile miaka yote, ili mradi tayari ameshajua kwamba hichi kinampatia kipato. Sawa. Lakini mjasiriamali yeye ana the way jinsi ambavyo ana treat wafanyakazi ni tofauti na mfanyabiashara. Mjasiriamali ana treat wafanyakazi kama team, as a team, na anawawezesha wafanyakazi wake kukua, kwa sababu anaamini kwamba wanavyokuwa na ndio wanavyokuwa. Lakini tofauti na mfanyabiashara, mfanyabiashara yeye anatumia wafanyakazi kama wafanyakazi wake, wafanye kazi yapate faida, akiondoka aondoke. Unaona? Kwa hiyo unakuta mjasiriamali anaishi na wafanyakazi wake kama familia na wanajengana. Hiyo ni moja hapo. Lakini pia mjasiriamali anaweka malengo yake ili malengo yale yamwezeshe kwenye masuala ya ubunifu zaidi, kwa sababu unapokuwa na malengo maana yake ni kwamba muda unataka, kwa mfano umeweka lengo kwamba mimi nataka kila baada kwa siku niingize kiasi fulani, labda 60,000, lakini bado kwa siku inakuwa ni lengo la mbali. Kwa hiyo una breakdown, unaweka nataka lengo kwa saa niingize shilingi fulani ili niweze kwa siku nipate kiasi hichi, ili mwisho wa siku nipate kiasi hichi. Unapoweka lengo lako kwa saa, ina maana inakupush, inakukumbusha kila saa ukilala, kama vile inakushtua, ni kama mtu vile anakushtua kwamba wewe umelala. Kwa hiyo inakukumbusha, inakushtua bana.
Okay, sawa. Au pengine tujaribu kuona kwamba ni wajibu wa nani kuhakikisha kijana anakuwa na elimu ya kutosha juu ya swala zima la ujasiriamali. Bwana Msuya, karibu.
Oh, asante sana. Unapokuwa kwenye biashara au unapokuwa na malengo yako, adui yako mkubwa ni wewe mwenyewe. Sawa? Ni wewe mwenyewe, kwa sababu asilimia kubwa ya vitu vingi viko ndani ya uwezo wako. Ni wewe ndio unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo vitu pekee vinatakiwa kukwamisha vitu vile ambavyo viko nje ya uwezo wako, ambavyo sasa pale tutatupia lawama kwenye upande mwingine wa serikali, kwamba serikali nayo inatakiwa kuchukua nafasi yake katika kumwezesha mjasiriamali kufikia malengo yake. Kwa hiyo nimesema kwamba wewe inabidi ujilaumu mwenyewe, kwa sababu kwanza hujajiwekea malengo, hujui unachotaka ukifanya nini. Kwa hiyo kwa ulivyoniambia nani hakikishe, ni mtu mwenyewe hakikishe kama mjasiriamali, lakini serikali pia nayo inatengeneza mazingira mazuri ya wajasiriamali kuweza kufanya biashara.
Mm. Okay.
Kama tunavyoona sasa hivi mambo wafanya biashara waamini wajasiriamali wadogo wadogo wanatambuliwa sasa hivi mpaka waendesha bodaboda imekuwa rasmi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo yote ni jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba ujasiriamali unawezekana au mtu kijana anafanikiwa katika malengo yake.
Okay. Asante Bwana Overblessing A Msuya.
Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi ni mwandishi wa vitabu, nilikuwa na kama unahitaji vitabu, kuna Website yangu inaitwa www.vitabutanzania.com.
Okay.
Kama ni mwandishi unaweza ukavitangaza vitabu vyako pale, lakini pia kama unataka kununua unaweza kununua vitabu www.vitabutanzania.com.
Okay. Kwani mawasiliano tu namba za simu pengine labda.
Namba za simu, namba yangu ni 0653 397942. Karibuni sana.
Asante sana.
Na.
Basi asante sana kila kijana ambaye umeshiriki kupitia kipindi cha Dira ya Vijana. Ni kushukuru Bwana Uswege Godwin, lakini pia asante Esther John, bila kukusahau Ezra Kebelezo. Asante mzungumzaji mkuu mada yetu Bwana Blessing A Msuya. Kila ambacho tulikuwa tunakitazama leo ni umuhimu wa kijana kujiwekea malengo kufikia mafanikio yake ya baadaye. Asanteni na karibuni tena.